بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. باب الاستطابة. Katika baadhi ya nusakha hakuna babu istitaba, imekuja tu hadithi moja kwa moja. Istitaba maana yake ni kujisafisha. ويقول الإمام أبو محمد عبد الغني بن عبد الواحد بن علي بن سرور الجماعيلي المقدسي، الجماعيلي المقدسي رحمه الله تعالى في عمدته، عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل الخلاء قال. عن أنس بن مالك رضي الله عنه، imepokewa kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam kana idha dakhala al-khalaa qala, alikuwa akiingia al-khala, akiingia katika choo, sehemu ya kukidhi haja, kwa sababu al-khala ni al-makanu al-mu'addu liqada'i hajati al-bawl au al-gha'it. Khala ni mahali palipoandaliwa kwa ajili ya kukidhi haja, haja ndogo au haja kubwa. Sasa alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoingia katika sehemu ya kukidhi haja, qal, anasema Allahumma, ewe Allah. Sababu neno Allahumma maana yake asili yake ni ya Allahu, fahudhifat ya'u nida wa uwidha anha almim, ikaondoshwa ile ya ya nida, ya Allahu, ikaondoshwa ya, lakini ikawekwa badala yake mimu mushaddada, ikawa Allahumma. Kwa hiyo ewe Allah, inni, hakika mimi, a'udhu bika, ninaomba hifadha kwako, ninaomba hifadhi kwako, minal khubuthi, kutokana na mashetani wabaya wa kiume, wal khaba'ith, na mashetani waovu wa kike. Pia unaweza kusema tu minal khubuthi, kutokana na mashetani wa kiume, wal khaba'ith, na mashetani wa kike, kwa sababu asli mashayatini wote ni wabaya, kila aliyeitwa shetani ni mbaya. Ikisemwa aljinnu, aljinnu wako wazuri na wako wabaya, kwa sababu alkhubuth ni bidhamm, inasoma kwa dhamm ya alba, alkhubuthu. Kwa min alkhubuthi ni jamu ya khabith, wa hum dhukuranu shayatin, na wao ni wale madume katika mashayatin, inasoma khubuth. Wal khaba'ith ni jamu khabitha, wa hiya inathu shayatin, majike ya shetani. Na ikisomwa kwa iskani min alkhubthi, khubthi kwa sukuni ya ba ina maana ya shar, wal khaba'ith inakuwa adhawatu ashirira, ni zile dhati chafu. Kuonekana kwamba anakuwa anataka hifadha na shari na watu wake. Allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi wal khaba'ith. Kwa hii ni dua ya kuingia chooni, kwa sababu katika mahali ambapo mashayatini hupapenda kukaa ni katika vyoo, na ndio maana pia na watu wanaishi na mashayatini katika nyumba zao, lakini Allah subhanahu wa ta'ala huwakinga waja wake.
Ukilala utalala naye, ukila utakula naye, ila utakapokuwa uleta adhkari. Bali hata ukivua nguo hakuona, ila ukisema bismillah hakuoni. Kwa hiyo hata unapokuwa unavua nguo usema bismillah. Kuna watu wameghafilika na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye kila kitu ajiachia tu, anashirikiana na shayatini hata katika jimaa. Ukimwacha shetani utashirikiana naye, bali hata katika kula, ukipiga tonge na apiga vingine. Kwa hiyo dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo inawazuia. Na hadithi hii ni ushahidi wa kwamba shayatini wako wa kike na wa kiume. Kuna baadhi ya watu kwa kutumia akili zao hupinga hili, wakasema mashayatini hakuna wa kike na wa kiume, kila shaytani ana tupu mbili, ya kike na ya kiume. Kwa hiyo huzaa kwa kujiingilia mwenyewe. Wa hadha khata ghalat, iko kauli hiyo. Haya, twende mbele. Hadithi nyingine, an Abi Ayyub al-Ansari, hadithi iliyopita imepokewa na Abu Hamza Anas bin Malik ibn an-Nadhr al-Ansari, sahaba Abu Hamza Anas bin Malik ibn an-Nadhr al-Ansari al-Khazraji rahimahu radiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alimwombea dua, Allahumma akthir min malihi wa waladihi wa adkhilhu aljanna, ewe Allah mkithirishie mali yake na watoto wake na muingize peponi. Anas asema faraaitu ithnatayn wa ana arju thalithata, nikayaona haya mawili na natarajia la tatu sasa, kwa sababu yeye alipata kizazi kingi sana Anas bin Malik kwa dua hii ya Mtume, Allah mkithirishie mali yake na watoto wake na muingize peponi. Amekufa akiwa tajiri na akiwa na watoto wengi. Aliwahi kuzika katika uhai wake watoto wake mwenyewe aliowazaa takriban watoto 125. 125. Wengine wanasema 80 walikufa katika kwa mpigo katika maradhi ya taun. Ukiacha walad au aulad al-aulad, ukiwacha wajukuu wengi tu walikuwa nao Anas bin Malik, na alikuwa na mali nyingi, mashamba, nyumba na vitu mbalimbali alikuwa navyo, radhiallahu ta'ala anhu. Sasa asema haya mawili nimeyaona, natarajia la tatu sasa, ambayo ni aljanna. Allahumma akthir min malihi wa waladihi wa adkhilhu aljanna. Tayyib. An Abi Ayyub al-Ansari, imepokewa kutoka kwa Abu Ayyub al-Ansari. Abu Ayyub jina lake ni Khalid bin Zaid. Sahaba Abu Ayyub al-Ansari jina lake ni Khalid bin Zaid al-Ansari. Yeye ni katika kabila la Bani Najjar, katika kabila la Bani Najjar. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha ataitumul ghaita, mtakapoendea mahali pa kukidhi haja. Idha ataitumul ghaita, mtakapoendea mahali pa kukidhi haja, fala tastaqbilu alqibla, msielekee qibla, bighaitin wala baulin, kwa haja kubwa wala kwa haja ndogo. Unapokidhi haja usielekee qibla, ni mamoja wakidhi haja kubwa au haja ndogo, usielekee qibla. Wala tastadbiruha, wala msikipe mgongo qibla. Kwa hiyo choo chako unapokujenga kwenye nyumba yako, ukaseti mambo yako kwenye nyumba, basi kisielekee upande wa kibla. Pale unapokaa katika kukidhi haja, usifanye choo chako chaelekea kibla wala wakipa mgongo kibla, usifanye hivyo. Walakin sharriqu, lakini elekeeni mashariki, au gharibu, au elekeeni magharibi. Walakin sharriqu, lakini elekeeni mashariki, au gharibu, au elekeeni magharibi. Qala Abu Ayyuba, akasema Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu, akasemaje? Faqadimna ash-Shama, tukafika Sham. Faqadimna ash-Shama, tukafika Sham. Fawajadna marahidha, tukavikuta vyoo. Fawajadna al-marahidha, tukavikuta vyoo. Qad buniyat nahwa al-Ka'bati, vimejengwa kuelekea upande wa al-Kaaba.
Vyoo vyao vielekea al-Kaaba, nahwa al-Kaabati, jihata al-Kaabati. Fananharifu anha, tukawa tunapondoka au tukawa tunageuka kukiacha kibla. Pia unaweza kusema hivyo, fananharifu anha, tukawa tunageuka kukiacha kibla. Wanastaghfirullaha azza wa jal, na tunamuomba msamaha Allah azza wa jal, tunamtaka maghfira Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe, kwa sababu vyoo vimejengwa kuelekea upande wa alqibla. Kwa hiyo Abu Ayyub al-Ansari Khalid ibn Zaid al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu anaeleza jambo hilo. Sahaba huyu ni mtu wa Madina katika Bani Najjari, ndiye katika yeye alimpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifikizia nyumbani kwake, lakini katika kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala alifariki Uturuki Al-Qastantiniya mwaka 52. Kwa hiyo Abu Ayyub al-Ansari amezikwa Uturuki, Ulaya huko, kwa sababu ya kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Makatazo haya, hadithi inakataza watu kukielekea kibla na kukipa mgongo katika hali ya kukidhi haja ndogo na haja kubwa, na ni makatazo ya haramu. Na makatazo haya yanaenea imma katika sehemu ya wazi au katika majengo. Leo yote haya ni kuadhimishwa al-Kaaba, kwa sababu ni nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiko watu Waislamu wanakoelekea katika ibada yao ya sala, na ndipo mahali watu wanapokwenda kwa ajili ya haji. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma amesema, Abdullah ibn Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma anasema, raqitu yawman, nilipanda siku moja ala baiti Hafsa, katika nyumba ya Hafsa. Nilipanda siku moja katika nyumba ya Hafsa. Hafsa ni dada yake Abdullah ibn Umar, tena shaqiqa wa Abdullah ibn Umar, baba mmoja mama mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Hafsa mwaka wa 3 Hijiria, baada ya kufariki mume wake Hafsa katika vita vya Uhud. Kwa hiyo Abdullah bin Umar alikuwa akienda kwa Hafsa anakwenda nyumbani kwa dada yake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni shemeji yake. Anasema siku moja nilikuwa nyumbani kwa Hafsa, nikapanda, faraaitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, nikamuona Mtume sallallahu alaihi wasallama yaqdi hajatahu. Yeye aliparamia mambo ya watoto, kapanda juu. Sema nikamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqdi hajatahu, anaqidhi haja yake, mustaqbila shami, hali yakuwa ni mwenye kuelekea Sham, mustadbira alkaabati, hali yakuwa ni mwenye kuipa mgongo, hali yakuwa ni mwenye kuipa mgongo alkaaba. Kwa katika hadithi hii kuna faida ya kwamba kuna juzu kukipa mgongo kibla katika hali ya kukidhi haja, lakini hili ni khas itakapokuwa katika jengo, ni choo kilichojengewa. Na pia inaonyesha kufaa kuelekea Baitul Maqdis, pamoja na kwamba ndio kibla cha kwanza, lakini yafaa kuelekea huko kwa sababu haijakatazwa kama hadithi hapa inavyoonyesha. Kwa nini Abdullah bin Umar akataja mambo haya? Amelitaja jambo hili kwa sababu linafungamana na hukumu ya kisheria. Wa ila tungejuaje kwamba inapokuwa katika majengo haijakatazwa kukipa mgongo kibla? Unapokuwa ndani ya jengo haijakatazwa kukipa mgongo kibla, pamoja na kwamba pana maneno mengi wanawachuoni kuhusu masala ya fili na kauli, lakini hapa alichokusudia hasa, kwa sababu hakutaja jambo lolote baya la kumtweza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alichokitaja ni kile alichokiona katika hukumu, hapana vibaya katika hilo.
An Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala, imepokewa kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu kwamba yeye amesema Anas, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadkhulu al-khalaa, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anaingia chooni. Fa ahmilu ana, ninabeba mimi wa ghulamun nahwi, na kijana mwingine mfano wangu, mimi na kijana mfano wangu. Idawatan, tunabeba chombo, mimma cha maji, kwa maana kijana ambaye alikuwa anakurubiana katika umri. Inasemekana kwamba alikuwa ni Abdullah bin Mas'ud, huyo ghulamu ambaye ni mfano wa nani? Wa Abdullah bin Umar, alikuwa ni Abdullah bin Mas'ud, yani mfano wake katika umri, muqaribun lahu fi sin. Kwa alikuwa anabeba mimi na kijana mfano wangu mimi, tunabeba chombo mimma cha maji, wa anazatan, na mkuki, wa anazatan yani hirba saghira, fayastanji bilma'i, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anastanji kwa maji, fayastanji bilma, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anastanji kwa maji. Wakati mwingine utauliza kwa nini mkuki ulikuwepo? Beba mkuki maji kwa ajili ya kufanya ya kuweka sutra. Wakati mwingine al-anaza al-harba au al-hirba as-saghira, anaza ni mkuki kidogo. Walidawa inaun saghirun min jildin, na idawa ni kile kitu, ni chombo kidogo kitokanacho na ngozi, chombo cha ngozi kidogo kinaitwa idawa. An Abi Qatada Al-Harith bin Rabi'i Al-Ansari radiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Abu Qatada Al-Harith bin Rabi'i Al-Ansari Al-Khazraji radiyallahu ta'ala anhu, ambaye fariki mwaka 54 Hijiria, anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema. Hadithi hii inaelezea baadhi ya adabu za kukidhi haja. La yumsikanna ahadukum dhakarahu biyaminihi wa huwa yabul. La yumsikan, asishike, asishike, asishike. Nasoma mara tatu kwa sababu ya taukidi, sio tena. Wengine wanasema asishike, asishike, asishike kabisa, kuonyesha mkazo eh? Asishike, asishike, asishike kabisa mmoja wenu utupu wake, dhakari yake, kwa mkono wake wa kuume au kwa mkono wake wa kulia, na hali ya kuwa yeye anakidhi haja ndogo. Wa huwa yabul, na hali ya kuwa yeye anakidhi haja ndogo. Wala yatamassahu min alkhala'i biyamini, wala asijipanguse chooni huko, asijipanguse katika haja huko chooni kwa mkono wake wa kuume. Jambo la tatu. Jambo la pili hilo, wala yatanafasu fil ina'i, wala asipumue katika chombo wakati wa kunywa maji, isiwe agugumia mate yatoka kamasi zingie humo ndani. Kunywa kidogo, warudisha, wapumua. Hizi ni katika adabu za Kiislamu na mahasini zake. Tumefundishwa mpaka adabu za kunywa. Kwa hiyo kama watu wa afya wakija wakizungumza kwamba kwa sababu mtu akipumua anatoa carbon, kwa ile carbon inakwenda kuchafua maji kwa hivi, ama mambo ya ziada, lakini tunasema haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu utakunywa wewe, na pia ni jaizi mtu kunywa suril mu'min, makombo ya mu'min. Umekunywa kwenye chombo, unaweza kumpa mwenzako naye akanywa. Sasa wewe tasawari kwamba wanywa alafu humo wapumua, pumzi zako zatoka humo humo, fu fu humo humo.
Na kuna mwingine akinywa agugumia tu huko mpaka maji pengine yakampalia. Si katika adabu za Uislamu. Unafahamu? Kwa hiyo hizi katika haya ni katika mafundisho ya kisheria ya Kiislamu katika kukidhi haja na mengineyo. An Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma amesema, marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqabrayn, aliyapitia Mtume sallallahu alayhi wasallam makaburi mawili, alipita kwenye makaburi mawili. Faqala, akasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innahuma, hakika wao, yani hakika hayo makaburi mawili, hao watu wenye makaburi mawili, innahuma, hakika wao, la yu'adhabani, wanaadhibiwa. Lamu ya taukidi, la yu'adhabani, wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabirin, na wala hawaadhibiwi katika jambo kubwa ambalo hawawezi kuliepuka. Wama yu'adhabani fi kabirin, na wala hawaadhibiwi katika jambo kubwa ambalo hawawezi kuliepuka. Lazima ibara hii iongezwe katika maelezo. Usije ukasema kwamba wala hawaadhibiwi katika jambo kubwa. La, hawa waliofanya ni makubwa yatakayotajwa katika kabairu dhunub. Kama swala la namima ni kabira min kabairu dhunubi. Kwa hiyo si kwamba ni jambo kubwa sana ambalo wewe washindwa kuliepuka, waweza kujiepusha nalo. Kwa hiyo ule ukubwa umekanushwa katika huku kuliweza kuliepuka na kutokuliepuka. Laepukika jambo hili la namima na mambo ya tanazzul min albaul, ni mambo waweza kujiepusha nayo. Kwa hiyo wanaadhibiwa, lakini hawaadhibiwi katika jambo kubwa ambalo hawawezi kuliepuka. Amma ahaduhuma, ama mmoja wao, fakana la yastatiru min albauli, alikuwa hajisitiri, hajikingi na mkojo. La yastatiru min albauli, la yatawaqqa, maana hajikingi. Au la yastatiru, la yastabri'u, hajitakasi na mkojo, hajiweki mbali na mkojo. Anapokidhi haja yake yeye hujikojelea kwenye masuruali na kwenye nguo yake, wala hajali. La yastatiru min albauli. Wa amma al-akharu, na ama yule mwingine katika yale makaburi mawili, lamu ya ahdu dhihni hiyo, ama yule mwingine, fakana yamshi bin namima, alikuwa akitembea kwa kufitinisha, akitembea baina ya watu kufitinisha, chukua maneno ya huku anampelekea huyu jamaa, bwana amefanya vibaya sana, mimi sijafurahi kabisa ndugu yako, lakini bwana anaonekana hakupendi yule, ana kadha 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 kadha, akasema hivi na hivi na hivi na hivi, ala akasema hivi, basi mimi kuanzia leo yule bwana nitamuonyesha mimi ni nani kadha. Utazungumza maneno ya ukali, pengine achukua maneno yako yapeleka kule, ah, jamaa yako bwana, hey. Subiri kutana naye, akasema hivi na hivi na hivi, kwanza kukufanyia hili na hili, lakini wewe una shukrani, kwa anachonganisha baina yenu. Huyu ni namam, mfitinishaji, ni mtu muovu sana, zaidi ya mchawi yani, kwa sababu namam anafitinisha na haribu katika jambo, uharibifu wake unakuwa mkubwa kushinda uovu anaofanya mchawi kwa mwaka mzima. Haya yote yanatokea katika kuharibika miji, watu kupigana vita, chanzo chake ni namima, fitna, watu wanachonganisha baina ya watu. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Fa akhadha jaridatan ratbatan, akachukua Mtume sallallahu alaihi wasallam kumbi lililobichi au karara. Jaridatan, akachukua Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa akhadha jaridatan, akachukua Mtume sallallahu alaihi wasallam kumbi ratbatan lililobichi. Fashaqaha nisfaini, akalipasua nusu mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipochukua lile kumbi au karara lile, akalipasua sehemu mbili. Fagharaza fi kulli qabrin, akakita katika kila kabri moja, wahidatan, kumbi moja. Akachukua kumbi moja akalikita kwenye kaburi hili, na akachukua kumbi nyingine akakita kwenye kaburi nyingine. Faqalu, wakasema, ya Rasulallahi, ewe mtume wa Allah, lima fa'alta hadha, kwa nini umefanya hili?
Ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, lima fa'alta hadha, kwa nini umefanya hili? Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, la'allahu yukhaffifu anhuma au la'allahu yukhaffafu anhuma, huenda hiyo dhamiri ilikuja hapa la'allahu ni dhamiru sha'n, sio dhamiri inarudi, hairudi mahali, ni dhamiru sha'ni, haina mahali pa kurudi hapo. Kwa hiyo huenda shani yake ni huenda hali na shani, yukhaffafu, wakakhafifishiwa adhabu, huenda wakakhafifishiwa adhabu anhuma, wao wawili, ma lam yaibasa, muda wa kuwa kweni ma dharfia, ma masdaria dharfia, muda wa kudumu, lam yaibasa, hayajakauka. Huenda wakakhafifishiwa adhabu wao wawili muda wa kuwa hayo makumbi hayajakauka. Unafahamu eh? Na haya hadithi hii inathibitisha kuthibiti adhabu ya kabri, kwamba adhabu ya kabri iko, na katika mambo yenye kusababisha adhabu ya kabri mojawapo ni namima na nyingine ni kujistiri na mkojo. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallama hufunuliwa baadhi ya mambo na Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia ya wahi, akafahamu yanayojiri ambayo hayaonekani na watu. Na jambo hili ni katika mambo ya khasais za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yanamhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, mwingine yoyote katika hili haingii, namhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana haukuwa ndio utaratibu wa masahaba kwamba akifa mtu wanamwekea makumbi mabichi. Haukuwa utaratibu. Utaratibu ulikuwa ni kuweka mawe kwenye makaburi kwa ajili ya kutia alama, kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ndugu yake Uthman bin Mad'un, kama tulivyosoma katika sira. Kwa alikuwa anaweka alama. Hilo jambo limethibiti. Ama hili ni katika mambo yenye kumhusu yeye, na ushahidi wa kwamba ni jambo lenye kumhusu yeye, hawakuwa masahaba wakifanya hivyo baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala Mtume sallallahu alaihi wasallam haikupokewa kwamba kila kabri anahisi kwamba huyo ataadhibiwa afanye hivyo. Na lau ingelikuwa ni lile kumbi ndilo ambalo la takhfifu kama wanavyodhania baadhi ya watu kwamba maadamu ni mti mbichi kwa hiyo unamdhukuru Allah, basi angepanda mtende pale ukakaa miaka mingi kwenye kabri, kwa sababu mtende utaishi miaka mingi, utakuwa mdhukuru Allah tabaraka wa taala. Au si mtende tu, mbuyu, mpaka leo tungeukuta. Mfahamu? Kwa hiyo si ule mti pale amefanya kama tauqiti, kuweka muda kwamba Allah awahafifishie hawa muda wa kuwa hili kumbi liko hapa bado liko bichi.